Masanja Television, we do gospel.
Yes, naitwa Evans Kazi, hii ni Dodosa Time kupitia Masanja TV. Leo nimepata fursa ya kuwa na mgeni ndani ya studio zetu za Masanja TV na sio mwingine ni moja kati ya dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Anafahamika kama Frida Gali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Karibu sana.
Nashukuru.
Bwana, mimi nakufahamu vizuri na natamani experience hii ambayo ninayo kwa kufahamu career yako ya muziki, mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV kwa muda huu apate fursa na wasaa wa kukufahamu japokuwa kidogo, lakini kufahamu uwanja mpana wa kazi ambazo unazifanya. Kwa mara ya kwanza kabisa Masanja TV, naomba ujitambulishe kwa ambaye anakutazama muda huu. Nipo na nani?
Mimi naitwa Frida Gali, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa kweli napenda kumtumikia Mungu. Naweza nikasema hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Frida, tumesikia majina mengi ya kina Frida wanaimba Tanzania hapa especially tumesikia wanaimba nyimbo za Injili, wengine wanaimba muziki ya secular na vitu kama hivyo. Frida, asili yako ni wapi? Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Bukoba, Kagera.
Okay. Muhaya kule.
Haya, ndio mimi ni Muhaya.
Kina nani? Kina nani?
Kina?
Kina nani? Wahaya kule wana majina yao common ambayo ukisikia tu automatically utajua kwamba huyu wa kwetu.
Wakina Nshomile au wakina Koko?
Aya, kina Koku hapo umecheza. Safi sana. Mziki rasmi ulianza mwaka gani, ama ulianza kuingia kwenye career ya mziki ukiwa na umri gani ama ukiwa wapi?
Aisee, mziki nimeanza zamani sana. Nakumbuka nilikuwa darasa la 3.
Okay.
Kulikuwa kuna semina kanisani, nikawa nimetoroka nyumbani, nikawa napenda, yani mimi nimezaliwa napenda mziki.
Okay.
Yaani nikisikia mziki tu mimi akili yangu inaniruka, yani inahama kabisa. Kwa hiyo nikawa nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, lakini nikawa sina uwezo. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa namsikia dada mmoja alikuwa anaitwa Angela Chibalonza enzi hizo. Kwa hiyo nikawa nasikia nyimbo zake, wanapiga nyimbo zake. Yaani nikawa natamani. Kulikuwa kuna kuja Mkenya mmoja kule Bukoba kwenye semina anaimba. Lakini mwisho wa siku nikawa na mimi natamani kuwa vile. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2012, watu wakawa wananidisi kwamba labda sina sauti nzuri, siwezi kuimba, kuna wakina Rose Muhando, kuna wakina Bahati Bukuku. Lakini mimi nikajitahidi tahidi hivyo nikaingia studio. Nakumbuka ile siku nimetoa CD yangu nimempelekea mama yangu, mama yangu alivyoisikiliza, naye hata hakunisupport. Akasema kuimba kuna wenyewe unajua, lakini sikukata tamaa. Yeah, na nikawa naendelea naendelea mpaka leo ninapenda kuimba na kweli napenda kuimba na napenda kumtumikia Mungu kwa ujumla.
Sawa. Chanzo cha kuimba mziki wa gospel ni kwa sababu umezaliwa kwenye familia ambayo na yenyewe ilikuwa katika mstari huo, yani familia ya watu ambao wameokoka, ama ni wewe baadaye baada ya kuimba imba kuimba baadaye na kuamini na ukaona sasa right position ya mimi kufanya ni kumwimbia Mungu nyimbo za Injili?
Mama alikuwa ameokoka, lakini mambo ya kuimba halikuwa hayajui. Mimi kilicho ni inspire kuimba, nilikuwa na shuleni, nilikuwa napenda kuimba, mwalimu ananichagua kuongoza ule wimbo wa taifa ule, kienda kuimba anasema Frida anzisha. Kwa hiyo nikawa najiona kwamba ninaweza.
Okay.
Lakini nilichomuomba Mungu nilipokuja kujitambua, sikutaka niimbe kama mtu fulani. Nilitaka Mungu aniinue kwa njia tofauti kabisa. Kwa sababu najua kuimba kunafundishwa, kunaigwa, mtu anaweza akaiga akaimba kama fulani lakini hamaanishi kuimba. Ila mimi nikatamani Mungu anipe sauti yangu ile aliyonijalia kuwa nayo, niweze kumtukuza Mungu na ujumbe ufike. Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo, naimba naimba naimba, wakati mwingine nakuwa kwenye mazingira magumu na wakati mwingine wakanitishia, bwana wewe si ukiimba si utafanya fanya kwenye riziki hivi kutafuta. Lakini nikakomaa mpaka leo niko kwenye huduma na sitegemei kutoka mpaka leo wala kesho, kwa sababu najua utamu wa Yesu. Yaani najua kumtumikia Yesu kuna jinsi, kuna kushape na unakuwa.
Kuna faida ya.
Yes.
Sawa. Miaka kadhaa imepita toka mwaka 2012 mpaka sasa hivi mwaka 2020, tunazungumzia umri wa mtoto ambaye tayari ameenda shule, na wewe umekuwa kwenye industry kwa miaka yote hiyo. Changamoto zipi ambazo unaweza ukashare na sisi ulizipitia kama mwanamke kwenye industry? Na tunajua changamoto nyingi ambazo mnapitia nyie ni tofauti na waimbaji wa kiume wanapitia. Ni ugumu upi ambao uliupata kwenye safari yako ya muziki wa Injili?
Nakumbuka yani changamoto niliyokuja kukutana nayo kipindi naanza kuimba gospel. Nilikuwa sina sauti nzuri kwa kweli, na Nikienda labda ku studio, mtu anakuuliza sasa nikitoa hiyo nyimbo yako mimi nitajitangaza vipi? Lakini mimi najiuliza kwa nini mimi najisikia nimeimba alafu huyu ananiambia kwamba sauti yangu sio nzuri, sijafanya kitu.
Hujafanya kitu ya.
Kwa hiyo unakuta naenda nambembeleza, anakwambia ongeza kiasi fulani. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo ukawa unatumia pesa baada ya kipaji sasa.
Natumia pesa kubwa, lakini sasa kilichokuja kunishangaza, nakumbuka mwaka 2012 nilizindulia albamu yangu Mwanza, KKT kuu pale Mwanza. Jimbo la KKT pale Mwanza, sijui panaitwa ni pasahau kidogo. Kwa hiyo siku naenda kutambulisha albamu yangu, siku nikapata milioni 3.
Ise?
Cash. Watu wakapenda, watu wakanunua CD zangu. Yaani ilikuwa ni ajabu.
Ilikuwa mwaka gani?
Na mwaka 2012 nikaenda ndo sasa wakanunua CD zangu na nini. Nilivyotoka na kipindi kile nilikuwa nimetoka kufunga ndoa, nakumbuka nilioka 2012 mwezi wa 9, afu mwezi wa 11 nikawa nimezindua ile album. Nikapokelewa tofauti. Kwa hiyo ile kitu haikunikatisha tamaa. Na kipindi naenda kurekodi, kushuti ile video yangu nilikuwa nimetumia milioni 3,500,000 mimi mwenyewe kwa kujigharamikia. Lakini mtu unakuta anasema huyu sasa unawekeza hela kwa mtu kwenye hakuna, yani kwamba hakuna sauti au utafanya nini? Yani utakuwa unapoteza hela. Nikasema Mungu ndiye anayejua mimi ninahitaji nini na ninafanya nini. Lakini siku ya kuzindua huwezi kuamini. Mimi ni siku hiyo watu wanasema sisi tumchangie, tufanyeje, huyu ni mtu ambaye anajitoa kwenye huduma na nini, na nilikuwa natumika sana kanisani. Kanisani pale nikatoka na shilingi milioni 3. Nilipofika nyumbani sikuamini. Nikampigia video shota wangu nikamwambia, bwana, yani Mungu alichonitendea huwezi kuamini. Naye akashangaa kwa sababu alijua ndio ameshuti video lakini bado haitampeleka sehemu.
Lakini haitapeleka sehemu.
Kwa hiyo sikukata tamaa. 2013, 14, kuchangamoto za na nilikuwa nimefunga ndoa, Mungu akanijalia ni kipindi hicho nikapata mtoto wa kwanza, nikapata tena nikaongeza tena mtoto wa pili. 2018 na 17 nikaingia tena studio.
Okay.
Nikaenda nikarekodi nyimbo nyingine, 2018 nikafanya shooting na nikatoa albamu nyingine. Albamu nyingine sasa hiyo ndo ikaja kunipa mara mbili ya nilizindulia Kigamboni Mji Mwema. Siku ya uzinduzi Mchungaji Debora Lusambi ni shahidi. Watu walimiminika, watu walikuja wengi, kwaya zilikuja nyingi. Siku hiyo nilipata shilingi milioni 7. Lakini nikajua watu labda wanafikiri tunapokuwa tunaenda kuimba tunatafuta hela. Lakini niwaambie, yani hakuna kitu kina gharama kama gospel. Kwa sababu gospel wewe uko mwenyewe kama mwenyewe.
Hamna management, hamna nini.
Hauna management, hauna nini, hauna. Kwa hiyo inahitaji moyo na tunatumia gharama nyingi sana.
Na unafikiri tunakwama wapi? Kwa nini waimbaji wa gospel wengi hawaamini kwenye management na hawana management? Wengi wao ukiwasikia wanasimulia historia zao za mziki, wanakwambia mimi nilisimama mwenyewe, ama nilikopa pesa, ama fulani alinisaidia tu kunisupport kwa kiasi kadhaa cha pesa, baadaye nikafanya hichi ambacho nimefanya na sasa hivi kinajulikana. Kwa nini huwa hamuamini kwenye management?
Sio kwamba hatuamini, lakini waimbaji binafsi tuna changamoto.
Hususan wa gospel.
Waimbaji binafsi wa gospel tuna changamoto. Kwanza mpaka wachungaji wengine hawatuamini. Una sasa hivi gospel imechukuliwa kama yani kama tuna njaa fulani, yani ile kwamba ukienda pale unataka uimbe upate chochote.
Chochote kitu.
Lakini sasa mimi nafikiri hawako sahihi, kwa sababu kuna watu wengine wana kazi na zinawaingizia kipato, lakini bado wako kwenye gospel. Tuna historia, huenda tusingekuwa waimbaji wa gospel tungekuwa ni wachafu kuliko hata mnaowaona kwenye mitandao. Kwa mimi nafikiri watu wanaanzia kutokutukubali mpaka makanisani. Yaani unakuta wanasema, niliwahi kwenda kwenye semina moja, mchungaji anasema waimbaji, yani yeye si kila siku Jumapili anatembea na CD. Yani ikifika Jumapili kwamba waimbaji tunawaza tutauza wapi CD. Kitu ambacho sasa kinafanya watu wengine
Kuwachukulia kawaida.
kuwachukulia kawaida. Lakini bado nafikiri tunapata changamoto ya management kwa sababu hatuwezi kufanya watu wengine wanavyofanya.
Kuna vitu labda tunapaswa tuvifanye ili tuende na wakati. Lakini ukisha kuwa kwenye gospel hauwezi kufanya kitu hicho. Kwa hiyo kidogo hiyo ndio labda inaweza kuwa changamoto. Sijui kama umenielewa.
Nafikiri katika hilo ni nini ambacho sasa shida, kwamba ni ushamba ama ni namna tu ambavyo tumekuwa wa dini sana, tunashindwa kujiupdate kuendana na wakati ambao unavyoendelea, ama ni nini, ama akili zetu zipo sehemu ambayo tumefungiwa, tuhitajiki tena kwenda sehemu nyingine. Ni nini ambacho kipo hapa? Ni ushamba, ni ile ufinyu wa taaluma au maarifa juu ya kuendesha kile ambacho tunakifanya, ama ni kufungiwa sehemu moja?
Sasa ninachoona sasa hapa, mabadiliko lazima tuyakubali. Sasa hivi mimi nakumbuka juzi hapa naenda kufanya video yangu sasa ambayo ni albamu yangu inatarajia kutoka hapa nyingine.
Nyingine.
Nilienda nikamwambia director kwamba mimi sihitaji kufanya makeup. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia makeup niliyofanya mwaka 2018 ilinifanya nichukie CD yangu. Na yule director aliniambia akasema, hapana, huwezi kwenda wewe kama wewe. Wanahitaji wamuone Frida mwingine ambaye ni tofauti na huyu. Nilipata wakati mgumu. Kwa hiyo nikaja kufanyiwa makeup na ikawa mbaya zaidi ya kile nilichokuwa. Kwa hiyo nilivyoenda sasa hivi nikamwambia kwa kweli sihitaji. Akaniambia kwamba unachukua wafanya makeup wa bei ya chini. Kwa hiyo tujitahidi sasa hivi tutafute mfanya makeup mkubwa. Siwezi kukufanyia video unaonekana hivi kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakuelekea lazima tuende na mabadiliko. Tulizoea labda mlokole hatopaka lipstick. Tulizoea mlokole havai wigi, tulizoea mlokole kuna nywele fulani ya kuendana nayo.
Ava hivi.
Lakini sasa hivi utamuuzia nani? Nani atakuwa na muda wa kukuangalia?
Lazima uwe na appearance ambayo inaweza. Okay. Mimi nimekufahamu kupitia kazi zako za zamani kidogo, nilikuwa nafuatilia kwenye channel yako ya YouTube, nikaona umewahi kufanya uimbaji kwa namna ya lugha ya Kihaya, lugha ya asili. Kwa nini uliamua kufanya vile? Na ni kitu ambacho kilikuwa kidogo kigeni kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Tumeliona hilo kwenye upande wa Bongo Flava huku tukiwa na mama yetu Saida Karoli alikuwa akifanya hivyo, especially ni mtu ambaye ametokea sehemu moja, wote wa Haya. Na umefanya hivyo. Kwa nini uliamua kufanya idea ile, na kwa nini uliamini kwenye Kiruga kwamba unaweza ukawafikia watu wengi ambavyo wengine hawezi kuamini katika hilo?
Na mimi ninachotaka nikuhakikishie, wanipe nafasi tu. Ninaamini nikifanya gospel ya Kilugha inaweza ikawabariki zaidi pia, zaidi ya wanavyofikiria. Niliwahi kuwa na wazo hilo mwanzoni, na nakumbuka kipindi naenda kufanya kurekodi, naingia studio nikaambia mwaka 2018 sasa. Nikaambia mimi nataka nifanye
Gospel ya Kiruga.
gospel ya Kihaya. Kaniambia nani atasikiliza, nani atakuwa na muda. Kwa hiyo nikaona hata yule anaenda kunitengenezea, lakini labda nikahisi kwa sababu yeye sio Muhaya na labda anahisi akifanya ngoma ngoma itakuwa shida, yani zitamchanganya changanya. Na kweli alifanya nyimbo nyingine, nilifanya nyimbo kama 4. Nilichagua wimbo huu mmoja ambao nilichagua nyimbo mbili. Kuna wimbo unaitwa Nkusimiseki, kuna wimbo unaitwa Bilaola, ambayo Bilaola ndo nilioiweka YouTube, Nkusimiseki sikuiweka.
YouTube.
Lakini ninatamani na ninakuahidi kutoa album ya Kihaya tupu, na muomba Mungu anisaidie, na nina imani na itanibariki, na nafikiri nitakuwa nimetimiza haja ya moyo wangu.
Sawa, wapo watu ambao sasa hivi wanahoji kwamba kwa nini Kiruga? Wewe unahisi kwamba unawaimbia Wahaya peke yao ama watu ambao wanaelewa kile ambacho unakiimba, na wengine wanawezaje kupokea kutokea katika hicho ambacho wewe unakiimba?
Lakini kwa nini gospel ndo iwe tofauti? Mbona dada yangu Saida Karoli aliimba Kihaya, na nakumbuka kipindi Saida Karoli anaanza alikuwa atembei mchana. Akitangaza anaenda kwa mfano kama Kinondoni au anaenda Sinza, ujue ni usiku usiku. Na hauruhusiwi mtoto wa umri wa miaka kuanzia labda ile unajua ile kijijini, mtoto kuanzia miaka 18, 10 na ngapi, na hata ukiwa na miaka 20 lakini bado una babako na mamako, ulikuwa hauruhusiwi kwenda kwa Saida. Na Saida nakumbuka alikuja sehemu moja nyumbani maarufu sana inaitwa Rutwa. Pale aliingia, walimpiga picha, yani walipiga picha zikawa zinakuja sasa kuuzwa kwenye soko. Yani kuna wale makameramani wale wakawa wanampiga picha, lakini alikuwa hataki kuonekana, akawa amejifunika Anga ili aingie wapi? Ukumbini. Watu wasimuone nje, waingie kumuona wapi? Ukumbi ndani. Na ina maana mtu akiingia ndani alikuwa anatoa hela.
Atatoa
Kwa hiyo watu wakawa wanasema sasa mbona tutanunua picha ya Saida? Watu kwa hiyo kesho yake sasa wakawa wanatamani, kuna kaka maarufu alikuwa anampiga picha, anatamani kuuza watu wanatamani kuchukua picha za Saida wamuone kwa ukaribu. Saida sasa akawa haonekani, amejifunika kichwa. Lakini ninawaza kwa nini yule walimpokea? Kwa nini mimi gospel wasiipokee? Nina imani gospel wataipokea na yenyewe. Sina shaka na hilo, kwa sababu nitafunga, nitaomba na nimeshamwambia Mungu na Mungu anaijua haja ya moyo wangu kwamba nahitaji kuimba gospel ya Kihaya. Sijui kwa nini. Ukisema ni kwa sababu gani, siwezi kukueleza ni kwa sababu gani.
Da Frida, sasa twende kwenye maswali ambayo yanaendana na kiteknolojia. Tunajipangaje sasa kuingia katika soko la mziki wa injili huu ambao tunausikia sasa hivi? Tunaona mziki wa injili ukiwa unasogea sana. Sasa hivi tunapata tuzo kutoka nje, waimbaji wetu wanajulikana, nchi za jirani, Afrika, wanakuwa nominated kwenye tuzo kubwa, japokuwa nyingine tunashindwa kuchukua, lakini tayari tupo kwenye ramani. Wewe umejipangaje kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia na kimziki ambayo yapo sasa hivi kama Frida kwenye kali yako ya mziki?
Mimi Mungu anaijua. Nilichojiandaa nacho, niseme Mungu anaijua haja ya moyo wangu. Niseme Mungu mwenyewe tu aniinue, na kama ambavyo nilitangulia kukwambia, nilimuomba Mungu aniinue kwa njia ya tofauti, sio kwa njia niinuliwe kama fulani, kwa sababu kama ningetamani kuinuliwa kama fulani, mimi hata step hii nisingefika. Nilivunjwa moyo, nilikatishwa tamaa. Kwa hiyo na huku kuna tunakoelekea, nina imani Frida wa leo sio Frida wa kesho. Nitakuwa Frida mwingine na Frida ambaye nitaweza kuchukua tuzo. Kwa nini sichukue? Mimi ni mtoto wa Mungu. Mali na vyote vilivyomo vijazavyo ni mali ya Bwana. Na ile nitakayo, zile tuzo zote ni mali ya Bwana. Kwa nini sipate? Naamini Mungu aniinue kwa wakati wake na anipe kibali mbele zake, basi nikamtumikie.
Sawa. Tunaelekea kujipanga kwa ajili ya album nyingine. Sasa hivi watu hawaamini sana kwenye album. Waimbaji wengi wanaachia single single, hata kama ana nyimbo 7 ndani, lakini anaachia moja moja kwanza. Kwa nini unaendelea kuamini kwenye soko la mziki wa kuachia album na sio single kama wengine wanavyofanya?
Mimi kwa kweli kuachia single sijui, labda ikitokea tu.
Unafikiri kwanza ina impact kwenye mziki?
Sijajua, sijafanya, kwa hiyo sijajua. Na bahati mbaya sisi kupata mwimbaji ambaye ameshapiga hatua ni ngumu. Yaani inakuwa ni ngumu. Kama ningesha mpata mtu ambaye ameshatangulia nikamuuliza, yani mtu ambaye ameshakuwa na jina. Kuna waimbaji wakubwa, kuna kina Joel Lwanga, kuna kina Goodluck Gozbert naona wanaachia, kuna kina Ambwene Mwasongwe. Kwa hiyo kama ningewapata at least nikasikia na mimi nikawahoji kitu hicho. Kwa nini hamuamini katika kutoa album? Lakini huenda labda ni uwezo, kwa sababu album nayo ni kazi. Yaani ni sio kitu cha mchezo, lakini huenda kwa sababu wamesha kuwa na majina, wanaona hata wakiachia album moja labda watauziwa kwenye mtandao kwa sababu wameshapata majina. Mimi nafikiri ndo labda wanafanya hivyo, lakini sisi kwa ambao bado ndo tunasogea sogea, nafikiri sijui kwa nini. Na mimi natamani nikutane na watu waimbaji wakubwa wakubwa au niwaulize kwa nini hawaamini kwenye album.
Sawa. Si tunaenda kuachia albamu yetu nyingine hivi karibuni. Na najua mambo tayari yapo, mapishi yanapikwa vizuri kabisa.
Tayari.
Tutegemee lini sasa albamu yetu tunaenda kuipata mtaani?
Albamu hii ni ya tofauti. Albamu hii sio ya Frida wa mwaka 2012. Albamu hii sio ya Frida wa mwaka 2018. Albamu hii ni ya Frida mwingine tofauti 2020 aliyepewa kibali na Mungu. Yaani ninachomshukuru Mungu, kadri ninapopiga hatua narekebisha nilipokosea. Ninapopiga hatua narekebisha nilipokosea. Kwa hiyo albamu hii, ndugu zangu, ni albamu ambayo itambariki kila mtu atakayeweza kuiona na atakayeweza kuisikiliza, atakayeweza kuitazama. Nina imani itaenda kumbariki kila mtu. Na bahati nzuri mimi huwa naimba ushuhuda, yaani kwamba kitu ambacho nimepitia. Ukiangalia albamu ya mwezi wa mwaka 2012 niliimba Majaribu. Mwaka 2018 nikaimba Asante Mungu Unajibu Maombi. Mwaka huu nikaimba Nibariki sasa. Nibariki sasa, watu wengine wote waseme, sitaki kubarikiwa mimi peke yangu. Nimemwambia kila atakayesikiliza wimbo wa Nibariki, naye akamwambie haja za moyo wake Mungu kwamba kama mimi niliweza kumwambia na akanivusha, sio Frida wa mwaka 2012, sio Frida wa miaka ya nyuma, kwa nini asikutendee na wewe? Kwa hiyo Nibariki ni wimbo ambao kwa kweli ni mzuri sana.
Yeah.
Sawa, labda platform yako ya YouTube tunategemea kukutana na albamu hiyo baada ya kuirelease au kuilaunch rasmi. Unatumia jina la gani kwenye YouTube channel yako ili mtazamaji sasa aweze kwenda kusubscribe, kuturn on notification ili unapoachia mzigo tu awe wa kwanza kupata kazi hizo na kubarikiwa?
Kwenye YouTube natumia Frida Gari Official, lakini Frida Gari mara nyingi ukiingia tu ukiandika Frida Gari anatokea Frida Gari mwingine.
Okay.
Lakini ukiweka official linakuja jina langu.
Anaunganisha Frida Gali Official.
Frida Gari Official, yani asiache nafasi.
Asiweke space.
Frida Gari Official ndo linatokea jina langu.
Okay.
Zamani nilikuwa naandika Frida Gari naweka space naweka, nilikuwa naandika Frida naweka space naweka Gari, linatokea jina la mtu mwingine aliyekuwa ameshanitangulia na naona kama kidogo ameshapiga hatua. Kwa mimi ni Frida Gari Official imeunganishwa moja kwa moja.
Okay. Sawa, basi mtazamaji wa Masanja TV ambaye ulikuwa unatazama Dodosa Time, ni wakati wako wewe kwenda kwenye channel ya dada yangu hapo ukasikie vocal za Kihaya, eh? Ukiingia pale YouTube andika Frida Gali Official, usisahau kuandika official, usiache space. Hicho ni kitu cha muhimu sana kufanya. Subscribe, turn on notification. Mwezi huu tupo kwenye maandalizi, tunategemea kuachia albamu nyingine kubwa sana, na kupitia channel yake ya YouTube zitakuwepo pale kazi nyingi na nyingine ambazo tayari amekwisha kufanya, unaweza kwenda kutazama na ukabarikiwa kabisa. Una nini ambacho cha mwisho unatamani kushare na mtazamaji wa Masanja TV?
Mimi naomba wanipokee, naomba wanikubali, naomba wasiache kuniombea. Mimi ni mtumishi wa Mungu na napenda kumtumikia Mungu. Wasiache kutuombea, lakini pia niwaombe wachungaji nao pia watukubali waimbaji binafsi, wasituone kama ni waimbaji ambao labda tupo tupo tu. Kuna waimbaji ambao tumeitwa kweli kuifanya kazi ya Mungu.
Sawa. Mimi kitu kimoja tunaomba vocal moja ya kapela ambayo itatisha sana, alafu mawasiliano yako unatumia namba gani, unatumia mitandao platform gani, Instagram, YouTube, mtu anaweza kukupataje kwa ajili ya comment, mialiko na vitu kama hivyo.
Ndio hivyo.
La kama una namba ambayo unaweza ukaitoa hapa itakuwa vyema pia, na tupate akapela basi kidogo tu.
Sawa, nashukuru. Unapo bariki wengine, nami Bwana nibariki. Unapo wagusa wengine, nami Bwana uniguse.
Tayari sana. Namba gani ambazo unatumia mtu anaweza kupata kwa mialiko, kwa kutoa ushauri, kutoa maoni hapa na pale, na kama unatumia Facebook unaweza kutajia jina lako, Instagram pia, na unaweza kutajia jina lako pia la YouTube kwa msisitizo, ili mtu aweze kufuatilia kwa karibu zaidi.
Mawasiliano yangu ni 0768 01 63 35.
Okay.
Na kwenye Instagram natumia Frida Gari Official ile ile. Kwenye Facebook ni Frida Gari tu, ukiandika Frida Gari pale unanipata. Kwenye YouTube ni Frida Gari Official.
Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Nashukuru, nashukuru sana. Amina, amina.
Asante sana wewe ambao umetazama Masanja TV. Naitwa Evans Kazi, Dodosa Time. Stay tuned, usisahau kusubscribe, kutana on notification.
Masanja Television, we do gospel.